صلى الإله العظيم على المصطفى.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na diploma sayansi katika kozi ya sita, tunaanza na Surat Maryam. Sura hii imeitwa kwa hili jina Suratu Maryam kwa sababu ndani yake kuna kutajwa kisa cha Maryam na mtoto wake Isa na mengineo ambayo kwamba tutataja katika sura kama hii. Sura hii imeteremka katika mji wa Makka, isipokuwa aya 58, 59 mpaka aya 71. Hizi ni aya ambazo kwamba zimeshuka katika mji wa Madina. Na sura kama hii ilishuka baada ya Suratu Fatir. Suratu Maryam imeshuka baada ya Suratu Fatir. Na idadi ya aya katika Suratu Maryam ni aya 98 kama walivyoafikiana wanazuoni kutaja aya hizo. Yanayopatikana katika sura kama hii ama fadhila yake Suratu Maryam, kwa sababu utapata baadhi ya Waislamu wakwambia mwanamke yote ambaye kwamba ana ujauzito basi akisoma Suratu Maryam huwa inakuwa ni uwepesi yule mwanamke kama ule kuzaa. Na haya ni maneno hata Wahid bin Abdussalam al-Bali ametaja katika kitabu chake Wiqayatul Insan min al-Jinn wa Shaitan, kwamba yote Muislamu yote atakayesoma Surat Maryam, mwanamke yote ambaye kwamba ni mjamzito akisoma Surat Maryam, basi inakuwa uzazi wake ni usahali zaidi. Haya ndio waliotaja Wahid bin Abdussalam al-Bali katika hicho kitabu tulichokitaja. Yanayopatikana katika Surat Maryam, hadithi iliyopokewa katika Ummul Mu'minin Ummu Salama asema, wakati tulipofika katika ardhi ya Habasha, wakati walipokwenda Habasha kufanya hijra, kwa sababu masahaba walienda Habasha mara mbili, kuna mara ya kwanza na mara ya pili. Asema Ummu Salama, tulipoenda Habasha tukakutana na mfalme ambaye kwamba ni An-Najashi. Na An-Najashi ni jina la kila mfalme ambaye kwamba alikuwa anatawala sehemu ya Habasha, anaitwa Najashi. Lakini huyo An-Najashi ambaye kwamba alimkusudia Ummu Salama, jina lake anaitwa Ashama, kama vile alivyotaja Imam Al-Albani katika kitabu chake Ahkamul Janaiz, vile vile wanazuoni wengine katika vitabu vyao. Walipofika katika ardhi ya Habasha, An-Najashi akamuuliza, je, kuna aya yoyote ambayo kwamba na sura yoyote ambayo kwamba imeteremshwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ummu Salama akamwambia Jaafar bin Abi Talib, ya Jaafar, wasomee Surat Maryam. Akamsomea Surat Maryam, Kaf ha ya ain sad, mpaka kuendelea. An-Najashi baada ya kusikia aya ambayo kwamba amesoma Jaafar, Fajaala ainahu tadhrifan, ikawa macho yake sasa anatoa machozi. Na wale ambao kwamba walikuwa wanafuata vile vile ambao kwamba wako nyuma yake, walipomuona Najashi walia na wao vile vile wakalia, kwa sababu anajua kwamba haya maneno ambayo kwamba ameyasoma Jaafar aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni maneno mazito. Hapo hapo Najashi akasema haya maneno ataka kuandikiwa. Akaandikiwa maneno kama yale, akawa yuko kwenye karatasi kama hivi, akawa saa zote anapitia maneno kama yale, pamoja na kwamba alikuwa hayafahamu sana maneno ya Kiarabu, lakini kulikuwa kuna mmoja katika wale maaskari zake alikuwa anajua lugha nyingi, na miongoni mwa lugha hizo lugha za Kiarabu, alikuwa anamfasiria neno baada ya neno. Huu ni ubora katika inayopatikana katika Surat Maryam, na tumetaja fadhila mbili ambazo kwamba zimetajwa na wanazuoni kuhusu Surat Maryam. Sababu ya kushuka aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Maryam aya 64, Mwenyezi Mungu aliposema wama natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aydina wama khalfana wama baina dhalika wama kana rabbuka nasiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha aya kama hii baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia Jibril alayhi salam, ma yamna'uka an tazurana, kwa nini siku hizi hututembelei na kwa nini siku hizi huniletei tena wahi? Kama akthara mimma tazuruna, kama zaidi ulikuwa ukituzuru na ulikuwa ukitembelea wakati wa nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremshia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya kama hii, wama natanazzalu illa bi amri rabbika. Jibril alikuwa hateremki peke yake, ama akitaka akiteremka yeye mwenyewe tu kumtembelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la, alikuwa ni amri hiyo anapatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo anapomteremkia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile aya ya pili na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 77 Mwenyezi Mungu aliposema afaraaita alladhi kafara biayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Hadithi iliyonukuliwa na Imam Bukhari na Muslim na wengineo kama Imam Nasai, Abu Daud, kutoka kwa Khabbab bin al-Arat alisema kumwambia Al-As bin Wail, kumwambia kwa nini hunilipi deni ambalo kwamba nakudai? Ile Wail, As bin Wail akamwambia mimi sikulipi deni lako mpaka umkufuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alayhi billah. Khabbab bin al-Arat akamwambia iwapo waongoja mpaka mimi nikufuru, labda wewe ufe kisha ufufuke tena, mimi ndo naweza kumkufuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kama kumpatia challenge kwamba haiwezekani mtu akifa amekufa, haiwezekani mtu kufa kisha baadaye kufuka mara ya pili. Kama kumwambia Khabbab, kumwambia Al-As, kumwambia mimi siwezi mimi kumkufuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo Khabbab bin al-Arat akamwambia, ya Wail, wewe huogopi iko siku utakapokufa na vile vile utasaulika, utatakalika, utakuwa ni mtu ambaye kwamba hutajiki. Akamwambia, la, mimi nina watoto na nina mali, yale mali yangu siku ya kiyama atakuja kunitetea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hii aya, afaraaita alladhi kafara biayatina wa qala utayanna malan wa walada. Tayib, baada hapo tunaingia katika kisimamo, tunaingia katika neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya kwanza kusema kaf ha ya ain sad. Katika qiraatu ya Hafs matamshi haya yanatamkwa katika zote katika mada sita: kaf ha ya ain sad. Hiyo ndio kisimamo ama kisomo cha Hafs ambapo kwamba kinachotakaniwa Waislamu wanaposoma kaf ha ya ain sad wasome hivyo. Pamoja na kwamba baadhi ya Waislamu leo wanasoma kama kusoma harfu zingine, kama mtu kusema alam tara kaifa, ama mtu kusema kul huwallahu, Mtu akija katika hii sura Maryam anasema kafa ya ain sad, kisha anapita. La, lazima ulete haraka sita, kaf ha ya ain sad. Kaf haraka sita, ain haraka sita na sad haraka sita. Ha ya hizi ni za kawaida tu. Baadhi ya ubainifu wa musamiati katika maneno yanayopatikana katika suratu Kaf ni neno la Allah subhanahu wa ta'ala aliposema radhiya, mwenye kuridhisha kwako na mbele ya viumbe wako. Wa zakata, zaka maana yake ni utakaso, kama vile alivyotakaswa Nabii Allah Isa. Ruhana maana Jibril, Jibril yalqauna ghayya, hasara siku ya Kiyama. Kama baadhi ya wanazuoni wengine wakasema ghayya ni wadin fi jahannam, kama vile alivyosema Ibn Kathir, asema ni jangwa ambapo kwamba liko sehemu ya jahannam inaitwa ghayya. Tauzuhum azza idda, yani kubwa. Haya ni katika maneno na misamiati ambapo kwamba inapatikana katika suratu Maryam. Baada ya maneno haya tunaingia katika sura ya pili ya sura nyingine ambayo kama ni suratu Taha. Sura Taha imeshuka katika mji wa Makka, na ukiangalia katika suratu Taha utapata baadhi ya Waislamu wakwambia Taha ni moja katika maneno ni moja katika majina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini maneno haya si sawa, kwa sababu Taha, Alif Lam Mim, Yasin, Kaf Ha Ya Ain Sad, hizi zinajulikana ni huruf almuqatta, na harfu kama hizi hakuna anayejua maana yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala pekee yake, kama vile alivyotaja Ibn Kathir katika tafsiri yake kwamba huwa mastathara Allahu biilmi. Haya maneno ni katika maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio anajua ilmu yake pamoja maana yake, pamoja na kwamba baadhi ya wanazuoni wamejitahidi kugundua na kuipatia maana haya maneno, lakini hakuna ambapo kwamba anajua uhalisia wa maneno na maana ya maneno kama haya isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee. Kwa ukisema Taha ma anzalna alayka alquran tashka, utasema kwamba Taha Allahu a'lam bimuradihi, Mwenyezi Mungu anajua maana yake. Kwa hiyo Suratu Taha imeteremka katika mji wa Makka, isipokuwa aya 130 na 131 na 132. Aya hizi tatu zimeteremka katika mji wa Madina. Na sura Taha katika tartibi ya kushuka Qur'ani imeteremka baada ya Surat Maryam. Idadi ya aya zake ni idadi ya Suratu Taha ina aya 135 kama walivyonukuu watu wa Kufa. Yanayopatikana katika Suratu Taha, fadhila zake. Fadhila zake ni hadithi ambayo kwamba tulitaja katika sehemu ya nyuma. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema utitu makana at-Taurat sab'a tiyal, sehemu ya Taurat nimepatiwa zile sura saba ambazo kama ni sura ndefu ndefu. Wa utitu makana az-Zabur, nimepatiwa sehemu ya Zabur al-mi'in, yani aya ama sura ambayo kwamba zina aya mia ama zaidi ya 100. Na sura Taha ina aya 135. Kwa hiyo sura Taha inaingia kama bimanzila suratu, yani kama manzila ya kitabu cha Zabur. Kisha Mtume akasema utitu makana al-Injil al-Mathani, yani al-Mathani ni aya zaidi ya 200. Wafudhiltu bil-mufassal, sura zaidi ya aya 200. Wafudhiltu bil-mufassal, nimefadhilisha na kupatiwa sura al-Mufassal, na tumesema sura al-Mufassal inaanzia kuanzia sura Qaf mpaka kul a'udhu birabbi nnas. Yanotajiwa, yani yaliyotajwa katika sura Taha, kwanza ni muujiza wa Qur'an, kwa sababu Qur'an ina muujiza.
Kwa sababu kwa nini Qur'an isiwe ni muujiza? Kwa sababu Qur'an ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana ndani yake kuna muujiza mwingi. Vile vile huu utukufu kwa kutaja, vile vile kwa kutaja harfu zile harfu mbili Taha, ambapo kwamba zinajulikana ni harfu muqatta, kutaja kisa cha Nabii Allah Musa kama alivyotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutaja kisa cha Nabii Allah Musa, vile kutaja kisa cha Samiri, na vile vile kutaja kisa cha Nabii Allah Adam, vile vile kuwakumbusha watu kuhusu uadui wa shaitani, kwa sababu inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, shaitani kwenu ni adui na nyinyi mfanyeni adui huyu shaitani. Vile vile katika sura Taha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja baadhi ya mambo yatakayokuwa siku ya Kiyama, na mambo haya yanatajwa ili Muislamu ajitahadhari sana na kufanya mambo kinyume na vile alivyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya ubainifu na msamiati katika sura Taha, Mwenyezi Mungu kusema Tuwa, na Tuwa ni jina la jabali. Wa ahushu biha ala ghanami, ambapo kwamba Nabii Allah Musa alipoulizwa wama tilka biyaminika ya Musa, umeshikilia nini? Asema ni fimbo. Fimbo hii ina mambo tofauti tofauti. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba natumia kupitia kwa fimbo hii ni kwamba nalindia mbuzi wangu. Walia maarib ukhra, na kuna maarib mingine, maslaha nyingine nyingi sana. Aliyamu ni bahari ambapo kwamba ni kizizi cha maji. Alipokuwa Nabii Allah Musa ni mdogo akawekwa hapo. Wastana'tuka li nafsi. Na Nabii Allah Musa alipochaguliwa, alichaguliwa vipi? Kwamba alilelewa katika nyumba ya Firaun, kisha akabadi, yani akaja mara pili akawa ni mlinganizi kwa Bani Israili. Kwanza ni mlinganizi wa Firaun ambao kwamba aliposema ana rabbukumul a'la, vile vile ni mlinganizi kwa wale ambao kwamba walikuwa wanafuata Firaun. Alman wasalwa vile vile ni maneno ambayo kwamba inapatikana katika sura hii, suratu Taha. Baada ya suratu Taha tunaingia katika suratu Al-Anbiya, na sura hii Al-Anbiya imeshuka katika mji wa Makka na imeshuka baada ya suratu Ibrahim tulivyotaja katika sehemu ya nyuma, suratu Ibrahim. Kwa hiyo suratu Al-Anbiya imeteremka baada ya suratu Ibrahim. Idadi ya aya zake suratu Al-Anbiya ni aya 112 kwa mtizamo wanazuoni walivyoelezea wanazuoni wa Kufa. Yanayopatikana katika suratul Anbiya, sura hii imezungumzia itiqad, yani mtu kuwa na aqida ya sawa, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Vile vile na aqida hii iligawanywa na wanazuoni katika sehemu tatu: mtu kuwa na tauhid rububia, kuwa na tauhid al-uluhiyya, na vile vile kuwa na tauhid al-asma wa sifat. Na hii ni tauhid ambayo kwamba Waislamu wanatakaniwa wawe nao katika maisha yao. Wakati gani watakaniwa uwe na tauhid rububia? Wakati gani watakaniwa uwe na tauhid al-uluhiyya? Wakati gani watakaniwa uwe na tauhid al-asma wa sifat? Vile vile sura kama hii Al-Anbiya imezungumzia sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin, jilazimisheni na mushikamane na sunna zangu na sunna waliokuja nao makhalifa wangu ambao kama ni Abubakar, Umar, Uthman na Ali bin Abi Talib na wengine ambao kwamba waliokuja baada ya masahaba. Vile vile Suratul Anbiya imezungumzia matukio ya Kiyama, vile vile kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala na yale ambayo kwamba waliomchafua washirikina, kwa sababu washirikina walikuja kumchafua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwambia ya kwamba wewe una mtoto na wewe una baba na una mama. Yote haya yalikuwa ni maneno ya washirikina. Kwa hiyo kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na washirikina. Vile vile kuthibitisha upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwasafisha mitume wote waliopita, mitume wote tangu milladun Nabii Allah Adam alayhi salam mpaka kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuja kwa Nabii Allah Nuh, kuja kwa Nabii Allah wengine wote malanbiya, kusema kwamba kama vile alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-anbiya ikhwatun li'allat, ni ikhwa, ni ndugu lakini kwa allat. Kwa nini? Kwamba ni ndugu kwa baba mmoja lakini mama zao tofauti. Baba mmoja anaokusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wao ni ndugu, wanashirikiana katika tauhid. Tauhid yao ni moja. Hakuna nabii ambaye kwamba ana tauhid kinyume na nabii mwingine. Tauhid yao safi, tauhid yote ni moja. Abuhum wahid wa ummahatuhum shatta. Al-ummahat ambao kwamba waliokusudiwa hapa si ummahati, ni mama. Al-ummahat bana ash-shara'i, yani sheria zao ni tofauti, lakini akida yao ni moja. Maneno ambayo kwamba hayafai kuanzia nayo katika sura kama hii, Suratu Al-Anbiya, kuanza na ilahum min duni. Kusema ilahum min duni ni makosa. Waman yaqul minhum inni ilahum min duni, lazima uanze hapo waman yaqul, ili likamilike neno hili ama aya kama hii, tujue kwamba imeanza wapi na itamalizika wapi. Sema waman yaqul minhum inni ilahum min duni fadhalika najzihi jahannam. Lazima uendelee, fadhalika najzihi jahannam. Yote atakayesema kwamba inni ilahum min duni, yani kuna Mungu ambaye kwamba anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mtukufu, basi fadhalika najzihi jahannam, watu hawa wataingizwa katika moto wa jahannam. Baadhi ya misamiati katika maneno ya sura hii, muhdathin. Muhdathin wanasema kwamba mapya kushuka kwake, ambapo kwamba Uislamu si dini mpya, kusema kwamba hii ni dini ambayo kwamba ameteremshwa mtume peke yake, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Mitume waliopita walikuwa hawana Uislamu? La, hakuna nabii yoyote ambapo kwamba aliokuja katika ardhi kama hii isipokuwa alipatiwa Uislamu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika sura Al-Imran, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, dini ambayo kwamba inaozingatiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Uislamu. Neno la zahiq wala yastahsirun kanat ratqan sun'ata labusin wa dhannun, ambapo kwamba ni Nabii Allah Yunus ambapo kwamba alikuwa anakusudiwa hapo. Wallati ahsana farjaha, ambapo kwamba ni Maryam. Vile vile hadabin yansilun. Hayo ni maneno ambayo kwamba yanayopatikana na maana zake ni hizo ambapo kwamba tumezitaja katika kitabu hichi. Baada hapo tunaingia katika suratu Al-Hajj. Sura hii imeshuka katika mji wa Madina, isipokuwa kuna aya takriban 4 ndio zimeteremka katika mji wa Makka. Aya 52, aya 53, aya 54 na aya 55. Kwa ufupi, kuanzia aya 52 mpaka aya 55. Hizi ni aya ambazo kwamba zimeteremka katika mji wa Makka. Na sura kama hii Al-Hajj imeshuka baada ya Suratu Nur. Baada ya kuteremka Suratu Nur imeteremka Surat Al-Hajj. Idadi ya aya zake ni aya 78 kama walivyopokea wanazuoni wa Kufa. Madhumuni ya sura kama hii na yaliyotajwa katika sura kama hii, wanasema kwamba kuna wito wa kuwataka watu wote kwanza wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kuambiwa ya ayuha nasu taqu rabbakum, ya ayuha nas, enyi watu wote.
Hata wasiokuwa Waislamu vile vile wanatakani wapatiwe khitabu kama hii, yani maneno haya waambiwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka nyinyi nyote mwingie katika Uislamu, pamoja kwamba si lazima, lakini unatakaniwa kwamba nyote mwingie katika Uislamu, alafu baadaye mufuate sharai zilizokuja katika dini yetu ya Kiislamu. Vile vile kuwatajia masala yanayofungamana na kiyama, matokeo ya makafiri siku ya kiyama kwamba wao ni motoni, wao ni motoni moja kwa moja. Kutajwa masala ya kufufuliwa alba'ath, vile vile kuwalipa mema waumini walioamini, vile vile wale walioamini kupatiwa jannat na kupatiwa vyakula vizuri ndani ya pepo, na masala ya sheria haji kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia Waislamu katika ile haji aliyofanya hajjatul wada, khudhu anni manasikakum, chukueni ibada yenu ya haji kupitia kwangu. Alipofanya ile hajjatul wada. Sababu ya kushuka aya hii, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khairu itma'anna bih wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah. Hii ni aya 11 katika sura kama hii. Asema kwamba imepokea Imam Bukhari kwa hadithi ya Ibn Abbas, alipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefika katika mji wa Madina, alikuja mtu mmoja akawa mke wake amejifungua mtoto wa kiume. Basi na akimwangalia ngamia wake vile vile amezaa. Jambo hili likamfurahisha sana huyu mmoja katika masahaba, akafurahi sana. Ikampitia baada ya masiku, mke akawa hajifungui tena, na ngamia baada ya miaka ile akawa hazai tena. Yule mtu akakasirika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hii aya hii, asema fa in asaba khairan itma'anna bihi, mke wake amejifungua, ngamia wake amezaa, itma'anna bihi, ana utulivu, anasikia raha. Wa in asabatu fitna, nao ambao kama ni mtihani, mke wake kosa kuzaa na ngamia wake vile vile kosa kujifungua mtoto, inqalaba ala wajhi, vile vile anageuza uso wake kama kuchukia, kwa nini mke wangu hazai ama mnyama wangu wa nini hazai? Watu hawa khasara dunia wal akhirah. Hata utapata baadhi ya Waislamu ambao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kizazi chao kila kizazi mwanamume mwanamume mwanamume. Kuna wengine wamejaliwa katika kizazi chao kila wanapozaa ni mtoto wa kike, ni mtoto wa kike, ni mtoto wa kike. Yatakana Muislamu awe na subra katika mambo haya na asitoe maneno mabaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayempatia mtu mtoto. Mwenyezi Mungu ashakupangia kwamba wewe ukizaa utazaa mtoto wa kiume ama ukizaa utazaa mtoto wa kike. Sasa iwapo umejaliwa na watoto wa kiume ama iwapo umejaliwa na watoto wa kike, kisha ukaja ukasema kwamba mimi afadhali singepata kama kupata jinsia hii, ufai kusema hivyo. Yatakana ukumbuke ya kwamba kuna wenzako wamekaa katika ndoa sasa hivi wana zaidi ya miaka 10, mwingine miaka 20, miaka 50, mtu hajajaliwa hata na mtoto mmoja. Wacha wale ambao kwamba katika ndoa, kuna wengine ni wanaume lakini hakujaliwa kupata wake, kuna wengine ni wake hakujaliwa kupata waume. Wote hawa tunafaa sisi tuwafikirie. Kwa yule ambao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayetupa katika watoto, ni lazima tuwe na itmiinan na utulivu na tufurahi kwa yale ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Tayib. Vile vile katika aya 19 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, hadhana khasmani ikhtasamu fi rabbihim falladhina kafaru qut'at lahum thiyabun min nar yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim. Hadithi iliyonukuliwa na Imam al-Bukhari na Muslim vile vile na wengineo kutoka kwa Abu Dharr, amesema aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema hadhani khasmani ikhtasamu, fi rabbihim. Hawa ni wagomvi ambao kwamba waliogombana kwa ajili ya Mola wao mlezi. Ilishuka aya kama hii kwa Hamza na Ubaida bin Harith na Ali bin Abu Talib na Utba na Shaiba mtoto wa Rabia na Walid ibn Utba. Aya imeteremka kuwahusu watu hawa tuliowataja. Baadhi ya ubainifu katika misamiati ya sura hii, Mwenyezi Mungu asema thani ya itfi harfi, ukingo na nchi, yani ala harf maana ni nchi, ukingo kabisa mwisho, yani wao kumwisho mwisho katika nini? Katika kuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakiona kwamba yale wanaowataka wamepatiwa na Mwenyezi Mungu, wanafanya ibada. Wakiona yale ambayo kwamba wanayaomba na wanayataka hawakupatiwa, na tu mtihani kwamba kwa leo hampatiwi, mtapatiwa siku nyingine, wanakuwa ni watu wenye kutoa malalamiko na kutoa maneno mabaya kumhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada hapo tunaingia katika Suratul Mu'minun. Suratul Mu'minun, sura hii imeshuka mji wa Makka baada ya kushuka Suratu Al-Anbiya. Baada ya kushuka Suratul Anbiya, kisha ka Suratu Al-Maun, Suratul Mu'minun. Idadi ya aya zake ni aya 118 kwa mujibu wa mapokeo ya wanazuoni wa mji wa Kufa. Yanayopatikana katika Suratul Mu'minin, Suratul Mu'minun ni hadithi iliyonukuliwa kutoka kwa Abdullah bin Saib aliposema Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku moja aliswali na sisi swala asubuhi katika mji wa Makka, akaanza kusoma Suratul Mu'minun hadi alipofika katika kumtaja Musa alayhi salam na Harun na kumtaja Nabii Allah Isa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotaja vile visa vao akapatana kama kikohozi kidogo, kama kukohoa. Alipopatwa na kikohozi kama hichi hakuweza kuendelea. Kwa sababu gani? Kwa sababu alitaja visa vya manabii hawa katika mambo ambayo kwamba walioyapitia mazito. Sasa kile kohozi ilikuwa ni kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaanza kulia na kusikitika na yale ambayo kwamba wamepatwa manabii kama hao. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda katika sehemu ya Taif, watu wa Taif walipompiga, alipoulizwa kwamba tuwafanye nini hawa watu wa Taif, akasema la'alla Allah yukhrij min asla man ya'budu Allah wala yushrik bi shay'an, huenda katika vizazi vitakaokuja hawa watu wa Taif wakawa ni watu ambao kwamba wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wala hamshirikishi na kitu chochote. Baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia watu wa Taif kupitia kwa huruma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi katika watu wa Taif wakawa ni wanazuoni na wengi wao wakahifadhi Qur'ani. Qur'ani tena kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na hii haikupatikana isipokuwa ni subra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume kusoma Suratul Mu'minun na kupatwa na kikohozi kwa kosa kuendelea kuangalia vile visa na mitume waliopita vile walivyofanywa na kaumu zao, kwa sababu kila mtume alikuwa ana shida na anapata madhila kupita kwa watu wao. Angalia utapata baadhi ya manabii katika wakati wa nyuma, utapata baadhi ya nabii walichukuliwa wakapasuliwa na msumeno na ni watu wao. Watu tu mtu nabii alipokuja akawalingania katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema tumfanye nini? Wakachukua msumeno tu wakamkata kichwa chake upande mbili. Kuna wengine walichukuliwa wakaingizwa kisimani, kuna wengine walichukuliwa wakaingizwa baharini, kuna wengine walichukuliwa wakatupwa juu ya jabali, kuna wengine wakachukuliwa. Kila mmoja, yani kila nabii ameteswa na watu wake tofauti tofauti, aina za mateso tofauti tofauti. Walidhalika mtume katika watu wa Taif kumuudhi asema walaqad udhiya Musa biakthara min hadha. Nabii Allah Musa Aliudhiwa na watu wake zaidi vile ninavyoudhiwa mimi, na kuna maambia wengine waliudhiwa zaidi kuliko Nabii Allah Musa. Na ndio maana utapata kwamba al-anbiya thawabu zao ni nyingi zaidi kuliko mtu yote mwingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale wa qaum walikuwa na waudhi sana wale al-anbiya. Na baadhi ya ubainifu na misamiati katika maneno haya, saba taraiq, ambapo kwamba maana yake ni mbingu, shajara mzeituni, yani shajara hii alikuwa inakusudiwa mzeituni, ghatha na hayhat, wa min waraihim zuburan, na maneno mengine ambayo kwamba yametajwa katika sura hii, Suratul Mu'minun. Baada hapo tunaingia katika Suratul Nur. Suratul Nur, sura hii imeshuka katika mji wa Madina baada ya kushuka Suratu Al-Hashr. Suratul Hashr idadi ya aya zake ni aya 64 katika mapokezi ya wanazuoni watu wa Kufa. Yaliyojiri katika sura kama hii ni kauli tunayotaja mara nyingi, kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema utitu makana at-Taurati sab'a tiwal, sura saba ndefu, wa utitu makana az-Zabur al-mi'in, sura ambayo kwamba zina zaidi ya 100, aya zaidi ya 100, wa utitu makana al-Injil al-Mathani, ambapo kwamba al-Mathani ni aya ambayo kwamba zaidi ya 200. Na sura hii sura hii Suratul Nur ni katika al-Mathani, ambapo kwamba ni aya ndogo, aya ambayo kwamba ziko chini ya aya 100. Suratul Mathani ambapo kwamba ni sifa ya sura ambayo kwamba iko chini ya aya 100, kama hii sura hii Suratul Nur inaitwa ni Al-Mathani kama vile ilivyotaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sura kama hii baadhi ya fadhila zake imebainisha hikma ya kushuka Qur'ani, vile vile hukumu ya zina, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahid minhum mi'ata jalda, yule anayezini wa kiume ama anayezini wa kike apigwe mboko 100. Vile vile hukumu ya kuwasingizia uzinifu, Mtume alivyotaja katika wale watu saba ambao kwamba wana almubiqat, watu ambao kwamba wameingia katika madhambi ya kuangamiza, ni qadhfu almuhsanat almu'minat, yani kumsingizia mwanamke alojihifadhi na heshima na adabu, ukamsingizia kwamba amefanya uzinifu, kama vile katika Suratu Nur hapo takujoelezea kile kisa cha mama yetu Aisha radhiallahu anha aliposingiziwa kwamba alifanya uzinifu na mmoja katika masahaba anaitwa Safwan ibn al-Mu'attal. Sababu ya kushuka aya hii, walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakun lahum shuhada illa anfusuhum, yarmun ni kule kuwasingizia wake. Fashahadatu ahadihim arba'a shahadatin billah innahu lamina as-sadiqin. Asema sura hii kama ilivyokuja katika hadithi ya Bukhari, asema kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhu kwamba Hilal ibn Umayya alimtuhumu mke wake amezini na Sharik ibn Shahma. Hilal ibn Umayya alimtuhumu mke wake kwamba amezini na mmoja katika masahaba anaitwa Sharik ibn Shahma. Alipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, albayina au haddun fi dhahrik, ima uniletee ubainifu kwa kitendo ulichozungumza au tukupige had. Albayina na maana uniletee mashahidi wanne, wote wameshuhudia ya kwamba mke wako ni kweli amelala na Sharik ibn Sahma. Ama ikiwa si hivyo Hilal, tujue tutakupiga mboko. Kwa nini upige mboko? Inaitwa qadhful muhsanat, kwa sababu umemsingizia mke wako na mke wako ni katika muhsanati, alijihifadhi, wewe umemsingizia kwamba amefanya uzinifu. Akamwambia ya Rasulullah, Hilal akamwambia ya Rasulullah, mimi sina baina, sina ubainifu, lakini tayari nilimuona mke wangu akizini na huyu nilimtaja.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya, walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakun lahum shuhada illa anfusuhum, isipokuwa nafsi zao, fashahadatu ahadihim arba'a shahadatin billah, lazima ulete mashahidi wanne. Tena usiseme ya kwamba nimefika karibu na nyumba, nimeona viatu vya mwanamume pale nje, tayari ukaanza kumsingizia mke wako ya kwamba amezini na yule aliyokuwa ndani. La, katika baina ya uzinifu, kwa sababu kwanza ni mambo ya hatari kumsingizia mke wako. Katika baina iliyowekwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mpaka hasa wewe uone kwamba huyu mke wako ameziniwa na tayari umeona kile kitendo. Useme kwamba nimeona viatu nje, useme kwamba nimeona labda sauti zatoka ndani, nimesikia mlio wa viatu, nimesikia mlio wa kitanda labda. Hii si katika baina. Ni lazima uone hasa ya kwamba huyu mke wako amezini na mtu fulani, tena kile kitendo chenyewe. Ikiwa si hivyo, basi ni lazima utafanyiwa had, utapigwa mboko. Hii ndio hukumu ya Uislamu, na tulivyopata faida hizi katika aya ya hii tuliyosoma sasa hivi. Aya nyingine, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, hichi ni kisa cha Aisha radhiallahu anha kama ilivyokuja katika Sahih Bukhari. Aisha aliposema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yotaka kusafiri, kila anapotaka kusafiri anafanya qur'a, anafanya kura kwa wale wake zake, ni safiri na nani. Sasa siku hiyo ikatoka kura kwa mama yetu Aisha radhiallahu anha, akaenda katika huu msafara. Asema Aisha, nilipokuwa katika msafara nimebebwa katika haudaj, na haudaj ni kama kijinyumba kidogo hivi kinawekwa nyuma ya ngamia. Wakati wa zamani ile ilipowekwa masala ya hijab kwamba mwanamke anafaa kujistiri, Aisha radhiallahu anha akafanyiwa haudaj yake kijumba nyuma ngamia, akakaa pale. Na wakati ule ilikuwa ni hafifu alhamli, kama vile yeye mwenyewe anavyosema katika Sahih Muslim ya kwamba wakati ule ilikuwa bado sijakuwa ni mwanamke ambaye kwamba nina nyama nyingi mwilini mpaka mtu akinibeba ni ajue kwamba kuna mtu amembeba. Ilikuwa ni yule anayembeba anaona kwamba ni kama amebeba kitu tu juu ya ngamia, hakuna uzito wote. Sasa Aisha akawa pale, wakaenda katika msafara mpaka walipofika. Sasa kabla ya msafara kuondoka, Aisha radhiallahu anha akasikia haja, akaenda mahali akajisaidia. Sasa alipokwenda kujisaidia, ikampotea ukufu ambao kwamba mkufu aliopatiwa na dada yake Asma binti Abi Bakar. Ulipompotea sasa, akawa hawezi tena kurudi kwa sababu mpaka utafute, na ni mkufu wa dhahabu, akawa anautafuta. Sasa wakati anapoutafuta na tayari ishatangazwa arrahil arrahil, yani watu waondoke, watu waondoke, watu wakaanza kuondoka. Yule ambaye kwamba alikuwa anambeba Aisha radhiallahu anha hakujua kwamba yuko ndani ama hayuko ndani, kwa sababu anajua ni haudaji imefungwa, na bila shaka ni wakati huo kuwa yeye kwa ndani haiwezekani kuwa ametoka. Yeye akamchukua, akachukua kile kipando akaondoka nacho. Alipoondoka nacho njiani, sasa wakatokea wanafiki, wakasema, mwajua kwamba kwa nini Aisha amechelewa huko nyuma? Bila shaka yeye alipokuja na ile Safwan ibn Mu'attal, kwa sababu Aisha alipokuta msafara umeondoka, akaja akakaa pale pale mahali ambapo kwamba alikuwa kuna mnyama wake. Alipopita Safwan ibn Mu'attal akamwona huyu kama anaashiria kwamba ni mama yetu Aisha. Safwan ibn Mu'attal akasema, subhanallah, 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 ma abqaitiki ya Aisha, kitu gani kilichokubakisha nyuma? Akamweka kipando chake, akapanda katika kipando cha Safwan ibn Mu'attal katika haudaj, akampeleka Safwan, na bila Safwan kumuona Aisha na kumwangalia kama vile walivyodhani wanafiki. Sasa walipofika katika msafara kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Wanafiki wakaanza kumtia maneno Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, bila shaka huyo Aisha amezini na Safwan, maneno kama haya. Walipotia maneno kama haya na kumsingizia Aisha uchafu huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, ni kundi tu kati yenu nyinyi ambao kwamba walikuwa ni wanafiki. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, si shari jambo hilo, usilione kwamba ni shari, kwa sababu miongoni mwa hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kuweka kisa kama hichi ili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awajue wanafiki kina nani. Bila shaka wale ambao kama ni masahaba waliokuwa na imani na walisema kwamba sisi hatuwezi kumdhania Aisha kwa jambo lolote chafu, wakasema sisi hatuwezi kumdhania Aisha kwa jambo lolote chafu. Lakini wale ambao kwamba walikuwa na uchafu katika nyoyo zao, wanafiki na wengineo, wakaanza kueneza na kupata chakula chao kwa kueneza uchafu, wakasema kwamba Aisha ndo wamefanya matendo hayo. Mwenyezi Mungu akasema bal huwa khairun lakum, hii ni khairi kwa nyinyi. Likulli mri'in minhum maktasaba min al-ithm alladhi tawalla kibarahu minhum lahu adhabun adhim laula isami'tum dhanna al-mu'minuna wal-mu'minat bi anfusihim khayran wa qalu hadha ifkun mubin. Waumini wenyewe wa kisahaba wasema la la, hadha ifkun mubin, huu ni masingizio ambao kwamba na usingizio huu umetokamana na wanafiki. Baada hapa tunaingia katika kuthibitisha hukumu mpya ambayo kwamba masala ya an-nasikh wal mansukh. Aya ambayo kwamba iliyofutwa ni aya Mwenyezi Mungu aliposema azani la yankihu illa zaniatan au mushrik, yule mzinifu wa kiume haruhusiwi kumuoa mwingine yote isipokuwa atamuoa mzinifu wa kike. Kama vile watu wazuri wataolewa na wazuri ama waoe wazuri, na vile vile wazinifu hawaoi isipokuwa wazinifu wenzao. Aya hii ikaja ikafutwa na aya nyingine Mwenyezi Mungu aliposema wa ankihul ayama minkum, wa ankihu ayama, yani waweni wajane miongoni mwenu ambao kwamba ni wema min ibadikum wa imaikum, hata wajakazi. Iyakunu fuqara, ikiwa ni mafakiri hamna kitu, yughnihumullahu min fadli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapatia utajiri na atapatia mali ya kuweza kuishi na wake hao ambao kwamba mumewaoa. Na Muislamu yote atakayemuoa mwanamke kwa nia hii ya kwamba mimi namuhifadhi huyu mwanamke na namuhifadhi familia yake, basi ajue utajiri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka atampatia. Neno na misamiati baadhi ya sura hii ya Suratun Nur, wafaradhnaha, tumeabijibisha. Tawalla kibra, walijitokeza na kujitoweka katika sehemu ya jambo hili la kumsingizia Aisha, wala yatali wala wasiape, kwa sababu walikuwa na hapo kwamba wallahi billahi watallahi kwamba Aisha alikuwa amefanya uzinifu na Safwan. Mwenyezi Mungu akamwambia la, wasiape. Kisha mpaka katika khumurihinna, mitandao yao ambao kwamba wajifunge vizuri, alayama minkum alwatq, mpaka maneno haya kumalizikia. Tayib, baada hapo tunaingia katika suratu Al-Furqan. Suratu Al-Furqan imeshuka katika mji wa Makka, isipokuwa kuanzia aya ya 68 mpaka aya 70, hizi zimeshuka katika mji wa Madina. 68, 69 na 70, aya tatu zimeteremka katika mji wa Madina. Sura hii imeshuka baada ya suratu Yasin. Yani Muislamu atakaniwa aseme kwamba suratu Yasin si baada yake ni suratu Safat. La, Muislamu atakana aangalie tartib ya wanazuoni waliotutajia katika hizi suwar, pamoja na kwamba katika mpangilio umepangiliwa hivyo, baada ya suratu Yasin suratu Safat, lakini katika kule kushuka kwanza ilianza suratu Yasin, baada ya suratu Yasin kuna suratu Al-Furqan. Sasa kwa nini suratu Al-Furqan imewekwa kisha baadaye kuna suratu Shuara? Hikma yake wanazuoni wanajua, Abu Bakar Siddiq na wakishauriana na Umar pamoja na Uthman, kwa nini walifanya hivyo.
Madhumuni ya sura hii ambayo kwamba ni Suratul Furqan, kuthibitisha kwamba Qur'ani imeshuka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kuiteremsha Qur'ani isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwelezea kwamba huyu ndio mtume wa haki, vile vile kuthibitisha upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwamba yeye ndio peke yake anastahiki kuabudiwa, wala hakuna mwingine ambaye kwamba anastahiki kuabudiwa. Sababu ya kushuka aya ya 68 katika Suratul Furqan, Mwenyezi Mungu aliposema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Asema ilipopokelewa na Bukhari na Muslim, wamenukuu kutoka kwa Ibn Abbas, katika watu katika washirikina walikuwa wameua sana, maana wameua wenzao na wamezini sana. Kisha wakaja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, sisi tumeua, tumezini, tumefanya madhambi kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Je, sisi tuna tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya kusema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, kwamba huombe mtu mwingine asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, huabudu mwingine isipokuwa anayemwabudu na muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. La yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bilhaq, huyu nafsi isipokuwa kwa haki, wala yaznun, wala hawafanyi uzinifu. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, yule ambaye kwamba atafanya maasi kama yale kama haya, basi ana madhambi. Illa man taba, isipokuwa yule ambaye kwamba atakayetubia, wa amana wa amila salihan, ukatubia ukaamini na ukafanya mazuri, basi mtu kama huyu atasamehewa madhambi ambayo kwamba aliyoyafanya. Katika sura hii kuna aya ambazo si ruhusa kuziunganisha mbele yake, kama hii aya Mwenyezi Mungu asema wala yatunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira alladhina yuhsharuna ala wujuhihim. Usiunganishe wa ahsana tafsira, unasimama alladhina yuhsharuna ala wujuhihim. Lazima ukimaliza aya usimame, kisha baadaye uanze aya nyingine. Baadhi ya misamiati ambayo kwamba hupatikana katika Suratul Furqan, kwanza ni neno la Al-Furqan, tabaraka alladhi nazzala al-Furqan ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Sasa hii nazzala al-Furqan maana al-Quran, kwa sababu miongoni mwa majina ya Qur'ani ni Al-Furqan, Al-Dhikr, Al-Kitab. Mwenyezi Mungu asema inna nahnu nazzalna dhikra, asatirul awwalin, simulizi wa watu wa kale, watu wa zamani. Man yadhlim minkum, ambao kwamba atakayejidhulumu nafsi yake, wa ashabu rasi, na maneno mengine ambayo kwamba iliyotajwa katika Suratu Al-Furqan. Baada ya hapo tunaingia katika Suratu Ash-Shura. Suratu Shura, sura hii imeshuka katika mji wa Makka, isipokuwa aya ya 197 na kuanzia aya ya 224 hadi mwisho wa sura. Aya hizi zimeteremka katika mji wa Madina. Sura hii ilishuka baada ya sura ambayo kwamba ni Suratul Waqia, idha waqa'atil waqia, na idadi ya aya zake ni aya 227. Yanayopatikana katika sura kama hii, kwanza ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuliotaja, utitu makana at-Taurat sab'a tuwal wa utitu makana az-Zabur al-mi'in, yani aya zaidi ya 100 na kitu, 200. Wa utitu makana al-Injili al-mathani, ambapo kwamba ni chini ya aya mathani, chini ya aya 100. Afudhiltu bi al-mufassal. Kwa hiyo Suratu Shura ni miongoni mwa sura ambapo kwamba ni al-mathani. Suratu ni miongoni mwa utitu makana zaburi al-mi'in, ni katika sura ambayo kwamba imeteremka, ni sura ambayo kwamba ina aya zaidi ya 100, kwa sababu Suratu Shura Ina aya 227. Yanayopatikana katika suratu Ash-Shu'ara, yanayopatikana katika hii suratu Shu'ara, asema katika sura hii kuna kuipa hadhi Qur'an, kwa sababu Qur'an ina hadhi kubwa, na kuidhihirisha na ushindi ambao kwamba uliopata Qur'an ambao kwamba ni muujizat, na vile vile kuwapinga washirikina na ushirikina wao, vile vile kutaja kisa cha Nabii Allah Ibrahim, kisa cha Nabii Allah Hud, Nabii Allah Lut na mitume wengine ambao kwamba imetajwa katika sura hii, suratu Ash-Shu'ara. Neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema firqin ka firqin, hii ni katika temko ambalo kwamba katika qiraa yetu ya Hafs tunasema firq bi qaf, si kwa kaf. Wale wanaosoma kwa firq kwa kaf basi wajue wamesoma vibaya. Baadhi ya ubunifu na misamiati katika sura hii, wa ana mina adhalin, yani siwi katika wale ambao kwamba waliopotea. Abadta bani Israil, umewafanya watumwa wale bani Israil. At-tawdi al-azim, kama jabali kubwa. Biqalbin salim, huu ni moyo ambao kwamba uliosalimika. Ashabul aika alghaun yahimun. Haya ni katika yale ambayo kwamba tumepata katika suratu Ash-Shu'ara. Baada hapo tunaingia katika suratu An-Naml. Sura hii suratu An-Naml imeshuka katika mji wa Makka baada ya suratu Ash-Shu'ara. Yani hivi katika taratibu ya suwar imekuja katika baada ya suratu Ash-Shu'ara, na vile vile katika kuteremka imeteremka baada ya suratu Ash-Shu'ara. Aya zake ni 93 kwa mujibu ya mapokezi wa watu wa Kufa. Yaliyojiri katika aya kama yaliyojiri katika fadhila ya sura hii suratu An-Naml ni Mwenyezi Mungu, ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema wa utitu makana al-injili al-mathani. Na tumesema al-mathani ni aya chini ya 100, na sura hii Suratu An-Naml ina aya 93. Madhumuni ya sura kama hii Suratu An-Naml, kwanza ni muujiza uliopo katika Qur'ani kutokana na ufasaha, kwa sababu hakuna kitabu ambacho kwamba kina ufasaha zaidi kama Qur'ani. Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba kina ufasaha zaidi. Hakuna kitabu ambacho kwamba kina ufasaha zaidi kuliko kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzil min hamidin hakim, kwamba hii Qur'ani imeteremka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kuna kuashiriwa na harfu ambapo kwamba za peke yake. Vile vile kutajwa kisa cha Firaun alayhi min Allah laana, kutajwa kisa cha Nabii Allah Daud na Suleiman, na kutajwa katika masala ya ghaib ambapo kwamba hakuna anayejua masala ya ghaib isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura kama hii hupatikana tamshi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliposema katika aya 59, Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun. Katika neno la Allahu tuna katika Hafs, qiraa Hafs tariqa mbili ya Shatibia na tariqatu ya Taibatun Nashr. Tunasoma katika neno mbili, sehemu mbili, tunasoma katika haraka mbili, ima kuivuta hamza ya pili kusema Allahu adhina lakum, sehemu ya kwanza. Hii hamza ya pili tuipatia haraka sita, ama hii hamza ya pili tuipatia haraka mbili kusema Allahu adhina lakum bila ya kuvuta haraka sita. Na hii yote ni katika qiraa yetu ya Hafs, na yote ni sawa.
Pamoja na kwamba katika qiraati zingine hawazingatii haraka hizi, wengine wanachukua haraka moja peke yake kama Qalun Ibn Kathir, lakini qiraatu Hafs tunatumia sehemu mbili, haraka sita na vile vile haraka mbili, na zote zimekuja katika Tayyibatun Nasr na vile vile katika Shatibia ni sawa. Baadhi ya misamiati katika maneno yanayopatikana katika sura hii, suratu An-Naml, ni neno kusema yuzaun, yuzaun bilhasana, kusema bisayyi'a, na matamshi kama haya kuonesha kwamba haya maneno haya yanatakaniwa Muislamu saa zote awe nayo katika maisha yake, kujua kwamba je, haya maneno ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haya maneno ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hayaanguki kuwa ni maneno ya Allah, na hakuna mtu hata mmoja atakayekosoa haya maneno kuwa ni maneno ya Allah. Mwenyezi Mungu aliposema la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Baada hapo tunaenda katika suratu Al-Qasas, na suratu Al-Qasas ndio iwe ni sura ya mwisho katika kozi hii, kozi ya sita. Suratu Al-Qasas kama vile wanavyotutajia wanazuoni kwamba sura kama hii imeshuka katika mji wa Makka, isipokuwa kuanzia aya 52 mpaka 55 aya hizi zimeshuka katika mji wa Madina. Na vile vile aya 55 baadhi ya wanazuoni wasema kwamba hii aya imeshuka katika sehemu ambayo kwamba inajulikana Juhfa, pamoja na kwamba wametaja baadhi ya sababu kwa nini aya 55 katika Suratul Qasas imeshuka katika sehemu ya Juhfa. Idadi ya aya zake ni aya 88. Na sura hii Suratul Qasas imeshuka baada ya suratu An-Naml kama vile walivyotaja wanazuoni wa ashab al-Kufa. Sura kama hii Suratul Qasas imezungumzia suala la kuipa hadhi Qur'ani, kufafanulia yaliyojiri kwa jumla katika sura ya Ash-Shu'ara, kwa sababu sura Ash-Shu'ara ukiangalia ni aya zake ni ndogo, fupi fupi, na imetaja baadhi ya visa kwa ufupi. Sasa suratu Al-Qasas imekuja kueleza yale ambayo kwamba yamefanywa ijmal katika suratu Ash-Shu'ara. Vile vile suratu Qasas imetaja kisa cha Nabii Allah Musa vile alipokuja, alivyochukuliwa kwa beiti ya Firaun, alivyolelewa, akaenda Madian, akarudi tena kufanya tauhid, akarudi tena kwa Firaun kufanya dawa na mambo mengineo ambayo kwamba imetajwa katika surat Al-Qasas. Sababu ya kushuka aya kama hii, innaka la tahdi man ahbabt, ambayo kwamba ni aya 56 katika surat Al-Qasas. Mwenyezi Mungu alipomwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Na wanazuoni wasema kwamba alhidaya inagawanyika sehemu mbili, kuna hidayatu tawfiq na hidayatu dalala. Hidayatu tawfiq hii ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Hii inaitwa hidayatu tawfiq. Hidayah ya pili inaitwa hidayatu dalala, na hidayatu dalala ni hidayah kila mtu anaweza kumuongoza mwenzake, yani kumlingania. Mwenyezi Mungu aliposema wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Aya hii imeteremka wakati Abu Talib alipokuwa katika sakaratul maut. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia kwa Abu Talib ammi yake kumwambia am, sema neno ambalo kwamba anaweza kutolea ushuhuda siku ya Kiyama, la ilaha illa Allah. Mwisho Abu Talib akafa, bal akasema bal ala millati Abdul Muttalib. Alipotoka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Rasulullah, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, kwamba si wewe mtume ndio ambao kwamba unamuongoza unayemtaka. Mwenyezi Mungu anamuongoza na yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu anajua nani ambao kwamba anafaa kuongoka na nani ambao kwamba hafai kuongoka.
Vile vile kisimamo kwamba cha lazima kinachokubalika na wingi katika wanazuoni katika sura hii Suratul Qasas, Mwenyezi Mungu aliposema wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar, hapa lazima usimame. La ilaha illa hu kullu shay'in halikun illa wajhahu wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar. Vile vile maneno ambayo kwamba hayafai kuanzia nao kusema wayakhtar ma kana lahumul khiyara, kuanzia neno la wayakhtar lazima uanze wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Uanze wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Vile vile kuna maneno ambayo kwamba yametajwa katika suratu hii Suratul Qasas, kama neno la fawakazahu Musa, akampiga ngumi, thamani ya hijaj, miaka 8, tastalun, ambao kama mnaota moto katika kinga. Vile vile janahaka, mkono wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha Nabii Allah Musa auingize mkono wake sehemu ya kwapa, alafu akitoa takhruju baydha, akitoa atakuwa umekuwa mweupe. Hii ni katika miujizat ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Nabii Allah Musa ili aende nao kwa Firaun. Kwa hapa takuwa tumemaliza Suratul Qasas. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.